Inaendelea kuwa tata kwa upande wa mchezaji wa Juventus Paul Pogba, ambaye pia alikuwa akitegemewa na timu ya taifa la Ufaransa kwa maana kuitumikia nchi hiyo katika kombe la dunia huko Qatar katika mwaka 2022. Hii inakuja mara baada ya wakala wa kiungo huyo Pogba kuthibitisha kuwa Paul Pogba ataikosa michuano ya kombe la dunia Qatar mwaka huu 2022 mara baada ya Mfaransa huyu kupata majeraha tena. Awali Pogba alipata jeraha la goti wakati wa maandalizi ya msimu mpya, ambapo alidhaniwa kuwa angekosa kombe la dunia, lakini akarejea tena mazoezini kabla ya kupata jeraha jingine la paja. Hili linatajwa kuwa ni pigo kwa mabingwa watetezi wa kombe la dunia Ufaransa, mara baada ya Pogba kuwa chachu ya mafanikio ya taifa hilo katika fainali za mwaka 2018. Itakumbukwa wakati anatoka katika klabu ya Manchester United na kwenda kujiunga na klabu ya Juventus ya taifa la Italia, muda mchache tu taarifa zilitoka kwamba alikuwa na majeraha na pengine angelazimika kusubiri akipata matibabu na mpaka atakapokuwa amepona kabisa basi atarejea kuwatumikia tena hao waajiri wake wapya wa Juventus. Lakini bahati mbaya sana ni kwamba taarifa nyingine tena zimetoka zikimuhusisha mchezaji huyu kuwa atalazimika kukaa tena kwa mara nyingine nje kwa ajili ya kupata matibabu. Pogba pia amekuwa akiandamwa na sintofahamu kwa hivi karibuni, hasa kutoka kwa ndugu yake Mathias Pogba ambaye alikuwa akimtuhumu akimuhusisha na masuala ya ushirikina, akidai kuwa Pogba huyu Paul eti alikuwa akimroga Kylian Mbappe. Akasambaza video bwana Mathias huyo na mengine mengi yakatokea, ikiwa ni pamoja na Paul Pogba mwenyewe kuamua kuripoti polisi, ambapo ndugu yake huyo bwana Mathias akawa amekamatwa chini ya ulinzi na kufunguliwa mashtaka. Kwa hivyo ni mengi ambayo yamekuwa akimwandama Paul Pogba kwa siku za hivi karibuni, na pengine labda kama atakuwa hana washauri wazuri hivi, wataalamu hasa wa masuala ya saikolojia, huenda ikamwathiri kidogo hivi.